Alisema timu ipo, kinachohesabiwa ni muda kwa ajili ya kurudi katika ubora wenu.
Mimi ulishawahi kunisikia nasema kwamba Simba ipewe muda?
Kwako
Kwangu mimi timu tayari unaipa muda ipi?
inatosheleza.
Hakuna muda, hakuna muungano. Muungano ulishapita 1964 Tanganyika na Zanzibar. Simba hakuna muungano. Anayesubiri muungano asubiri. Sasa timu haijaungana, timu ina pointi 6, inaongoza ligi, ina goli 7.
Kwa
Mpaka sasa hivi ina clean sheet. Sasa timu unataka muungano, muungano wa vipi?
ushindani ni ule ule.
Ushindani ni ule ule. Simba ni timu kubwa. Mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Yaani wachezaji waende wakachukue mbinu kwa mwalimu, wamwage jasho lao. Na timu yetu kama unavyoiona, hakuna mtu mwenye miaka 30 pale above. Ni miaka 30 kushuka chini, 25 kurudi up. Tena sio umri wa kufoji. Maana kuna wachezaji wanafojiwa, mtu unaambiwa ana miaka 21 lakini ukipeleleza nyumbani kwao ana mtoto wa miaka 12.
Jibi
Sasa sijui alimzaa na miaka 10 na ngapi, 12. Hem, tupige mahesabu, miaka 21 tu au 12 na baki ngapi?
yupo hapa hapa Tanzania.
Yupo hapa hapa Tanzania.
Ligi gani ya Tanzania hii?
Mimi sijui hiyo timu. Sije nikapigwa mimi.
Jibi, ulikuwa unamzungumzia sana Aishi Manula kipindi ambacho aliangusha Simba, kulikuwa na kifo, changamoto mbalimbali. Tumemwona amerejea leo dakika 45 za mwanzo amecheza, na pengine umemwonaje kiwango chake, ushindani unauonaje nafasi ya magolikipa timu ya Simba?
Hata kipindi kile ukilikuwa ukinisikiliza vizuri, Aishi Manula hajapungua ubora. Umeelewa? Isipokuwa ile mechi ya dabi tulichokuwa tunamlaumu sisi kwamba wewe umetoka kwenye injury miezi 7 mpaka 8. Unafanya mazoezi wiki 2, unapangwa kwenye mechi kama ile, wewe unakubali. Umeelewa? Ndio kitu kilichokuja kutokea. Lakini Aishi Manula ubora uko pale pale. Si umeona shughuli aliyofanya? Umeelewa?
Musa Kamara yaani ungekuwa Musa Kamara sasa hivi unamwambia nini magolikipa?
Nani? Wewe unahitaji kipa la dunia, kipa la Afrika. Lile kipa namba 1, yule namba 1, namba 2 Ayubu, Manula namba 3.
Namba 3.
Kwa hiyo wewe kwenye first 11 unaondoka na nani hapo?
Mimi naondoka na Kamara. Niende na nani sasa? Wewe ushawahi kuona Tanzania wa Afrika, ushawahi kumuona golikipa anapiga kanzu fuani?
Kwa nini?
Yupo. Mpira wa sasa hivi modern football tunacheza na makipa ambao wanaitwa sweepers.
Hivi ni namba 6 ile. Sasa tushacheza
Yule alishawahi kucheza namba 6, alishawahi kucheza namba 8. Kwa ana uwezo. Si unaona hata kipa mwingine anakonda sasa hivi kanyong'onyea. Maana alikuwa anatamba yeye tu, ukimkiangalia mara kwenye maklipu yale anatamba tamba. Kwa sababu kulikuwa hakuna makipa design yake. Sasa hivi kaletwa Kamara, sasa hivi kapooza. Umeelewa? Sasa hivi anafanya kulindwa na mabeki. Kiwango kishapungua, analindwa na mabeki. Na ndio maana umeona mechi na Kagera ile Yanga wamecheza na timu ndogo. Umeelewa? Timu ndogo ya Kagera ina wachezaji wadogo. Hamna hata mchezaji professional hata huyu. Lakini Yanga wamecheza na back 3. Yaani mabeki wao wote watatu, ma center back wote wamecheza. Wamecheza na Job, wamecheza na Mwamnyeto, wamecheza na nani? Na Baka. Kwa nini? Na maana kipa aaminiki. Lakini Simba umeona tunacheza na back 3. Si tunacheza, ukimkuta Shemaloni utamkuta na Karabu, ukimkuta Shemaloni utamkuta na Hamza. Kama leo umemuona pale Hamza na nani? Na Karabu.
Leonard Ateba GB leo kwa mara ya kwanza mmemshuhudia katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Hilal.
Umeelewa?
Mmemuonaje? Kiwango kinaridhisha?
Kwanza hayo majina, umetaja majina matatu ya nani hata.
Wewe hataje? Nyinyi ndio mwenye mali yenu.
Christian unamjua?
Cristiano Ronaldo ama
Huyo katoka bara gani? Ulaya. Alafu Lionel, malizia.
Lionel Messi?
Lionel Messi katoka bara gani? Amerika. Ukija na Ateba kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Leonel Christian Ateba. Yaani jina la kati leo alitoa na likauka. Huyo mwamba alikuwa namba 9 timu ya taifa ya Kameruni miaka ya 60. Kwa yule amejumlisha majina ya wachezaji watatu waliotoka katika mabara ya mpira.
Nani na nani?
Sijui umeelewa? Yaani Cristiano Ronaldo baloni bio ngapi? 6 ziko kwenye kichwa cha Ateba.
Magoli.
Umeelewa? Alafu ukija kwa Lionel Messi ana balo 9. Kwa jumla ukijumlisha baloni bio ngapi? 14 zote anazo mtu mmoja. Wewe unafikiri itakuwaje?
Ateba. Nguvu zote tatu amekusanya yeye.
Yaani nguvu zote tatu anazo yeye, na ndio maana umeona ile mashine ile nyavu ingekuwa kama sio mpya ingetoboka.
Lakini GB 64 basi tumalize na impe maua yake Chasambi.
Chasambi tulishawaambia wana Simba wengi walikuwa wanauliza Chasambi yuko wapi, lakini mwisho wa siku tukawaambia Chasambi yupo, alikuwa majeruhi, ameshaanza mazoezi, atarudi viwanjani. Umemwona Chasambi huyo? Maana watu walikuwa tunamuimba tu barua barua barua, kuna Chasambi. Na yeye kama angekuwa ameanza ligi sasa hizi ingekuwa timu ya taifa. Yaani timu ya taifa inayokuja Simba watatoa wachezaji takriban 7. Yaani nina uhakika yule Hamza Jobu hawezi kucheza. Umeelewa? Sasa wewe unakuwa na center back 54, yaani madumu yale ya lita 20 20 ukiyapanga manne ndio unapata mchezaji. Jitu lile refu lina futi 6. Unaachaje kuliweka lile mchezaji?
Kwa hiyo kwenye kikosi cha taifa.
Kwa hiyo kikosi cha taifa kinachokuja tukishacheza mechi 5 6, kikosi kinachoitwa lazima Hamza atafanya nini? Ataitwa, Chasambi ataitwa, kwa sababu mwalimu wetu ni mwalimu ambaye ni developer, ni mwalimu ambaye anaendeleza wachezaji.
Kwa hiyo watoto wadogo wote wale, unaona sasa hivi timu nzima inacheza. Tofauti na Benchikha kipindi kile kina Chasambi kina Barua wote alikuwa amefanya nini? Amewavundika kwenye friji bovu. Lakini sasa hivi mwalimu amefanya nini? Anawatumia wote. Kwa hiyo timu nzima inafanya nini? Iko on rotation. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna kikosi bora cha watoto wadogo wapambanaji ambao wanatoa good commitment ya 90%. Kwa hiyo Simba iko bora, iko moto.
Wiki hii kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalia na maamuzi ya refa. Kwa wewe, kwa upande wako umeonaje? Ramadhan Kayoko amefanya fair?
Mimi kwanza nimechukia sana kitendo cha kuwapa kadi wale jamaa. Yaani kile kimeniuzi na sio mimi, hata Badru mwenyewe kocha mkuu wa Simba umemwona amekasirishwa na kile kitendo. Kwa sababu ametunyima kupata kipimo bora. Ndio matokeo yake wachezaji wa Simba tempa zikafanya nini? Zikashuka. Akaona hapa mechi zafanya nini? Ili tusiwaonee hawa watu sasa tucheze fair. Ndio mwalimu akaanza kutoa sasa vile vyuma vyake, toa Ateba, toa nani, toa Deborah Fernandez, kwa sababu anajua tayari jamaa washakuwa nini? Pungufu, hakuna kipimo sahihi. Kwa hiyo hapa kitachofuata sasa ni kuumizana. Ndio maana mwalimu alikasirika akaenda paka pale. Kama sheria ya FIFA ingekuwa inaruhusu yule mwamba kurudishwa uwanjani angerudi. Lakini kwa sababu sheria hairuhusu, ameshatolewa, ilibidi iwe hivyo, lakini mwalimu akufurahia kile kitu. Sasa kama mwalimu akufurahi, mimi jibu 64-8. Kwa hata mimi kile kitendo sikukipenda, hakuwa fair kwenye matokeo. Lile swala yeye angeacha tu kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Si sio kama upande wa pili huku timu ya wanajeshi. Umeelewa? Timu ya huku ya upande wa pili huku wao ndo wanafurahia kama mechi ile na Red Arrows, umeona? Mpaka mtu anapoa nyekundu ndo anakuja anasawazisha goli, wanapoa penalti. Sasa si vitendo vile si hatutaki. Yaani Simba si tuko tofauti. Simba tuko tofauti mpaka uwanjani. Wewe siku uongozi wa Simba utangaze kiingilio 2000 hapa, hatuji hata mmoja. Si kiingilio chetu kuanzia 10,000. Huwezi ukamwona Ateba wewe kwa shilingi 3,000 5,000. Yaani kiingilio chenyewe
Kidogo kwa Simba hii.
kiingilio ni kidogo. Umeelewa? Kiingilio ni kidogo.
Raha imezidi.
Kiingilio kidogo. Yaani hii kwa mfano ndio kwa wale jamaa hii wajaribu siku moja kule Chamazi waweke 10,000 afu uone kama watakuwa watatu, inawezekana kwa engineer Alikamu na familia zao. Umeelewa?
Kwa hiyo kwa mziki ule wa Young Africans wa mabingwa watetezi, burudani yao wanaoitoa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba hii
Lakini Simba si umeona 10,000. Mziki upi? Bingwa mtetezi wa nini? Walikuwa na Simba gani? Zungumzia Simba hii. Umeelewa? Alafu ngoja achukue kikombe. Alafu mwenyekiti wa bodi ni nani? Ni Mo. Wewe umeishi kwenye ngazi za familia na babako na mamako. Siku ya Jumapili chakula kilikuwa kinakuwaje? Kinafanana na chakula cha Jumatatu mpaka Ijumaa? Kinafanana? Kwa nini chakula cha Jumapili kinakuwa kizuri? Baba si yupo nyumbani, maana yake anatumia bajeti kubwa ili ahakikishe watoto wake wanakula chakula kizuri. Na mama hata kama ataachiwa hela, hawezi kufanya nini ujinga ujinga kwa sababu anajua mumewe yupo. Lakini siku za Jumatatu mpaka Ijumaa mama huwa anabana hela hii ya kikoba, hii sijui muha anadai, hii huku sijui nini. Lakini siku ya Jumapili baba yupo, chakula kinakuwa bora. Baba amerudi. Yaani unapomzungumzia Mo maana yake amerudi, ndio baba yetu. Kwa hiyo baba amerudi nyumbani, yupo mwenyewe kwenye kiti cha bodi pale. Wewe unapofikia utakuwa, "Yesu, umeona wachezaji wale." Unapomzungumzia Ateba milioni 800 ile walimtaka upande wa pili. Unapomzungumzia Kagoma 300 ile walimtaka. Wewe huna hela ndugu yangu, ndio maana sajili zao wanasogeza sogeza. Umeelewa? Wanatoa Singida wanaleta kwao. Chama lile lishatemwa tena, tushalitapika wamechukua wameleta huku. Umeelewa? Baleke tumeshalitapika wameleta huku. Matapishi ya Simba ni chakula kwa timu zingine. Umeelewa? Yaani sisi tukishatapika Afrika nzima inaangalia mchezaji wa Simba. Leo napozungumzia Fred yuko wapi? Yuko Usma. Umeelewa? Tumemtema yule. Yuko Usma. Baleke tumetema si hao, yuko wapi? Yuko Jangwani kule kwenye vyura, sawa? Chama tumemtema yuko wapi? Yuko Jangwani. Tulimtema Mkude yuko wapi? Yuko Jangwani. Umeelewa? Tulitema Okra Magic yuko wapi? Yuko Jangwani. Tena mtu katemwa, wanamchukua wamemvalisha kinyago, maskini ya Mungu, wamemtia kwenye jeneza, wamemleta kumtambulisha kwenye mapinduzi. Hapo sasa hivi wamemwacha.
Kwa performance ya Simba hii, unaiona Simba ikiwa wapi katika kombe la shirikisho?
Kwenye kombe la shirikisho. Sasa wewe ndugu yangu, klabu bingwa mtu anaishia nusu finali. Wewe unafikiria huko itakuwaje? Ili uwe na timu bora kwenye mashindano ya kimataifa, uwe na vitu vitatu, kwa sababu kule ni mapangoni. Na kwenye mapango siku zote unaweza ukatembea mle kulitafuta tobo la kutokea bila tochi. Unajua tochi, lakini kwenye klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa unaambiwa mule ni mapangoni. Mimi nilipokuwa nasema jamani klabu bingwa ni mapango, watu hawakunielewa. Watu walisema wewe una hadithi za kale, especially watu wa upande wa pili. Sasa walionyeshwa kama klabu bingwa ni mapango. Umeona South Africa walichofanya wao upande wa pili. So walifunga goli lilikubaliwa. Ndio maana ya mapango. Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na tochi. Tochi ni nani? Tochi ni uongozi. Lazima uwe na uongozi bora unakumulikia, jamani tunakwenda huku. Umeona Azam walichofanya? APR walisema mbovu ilipokutana na Simba.
Kimewakuta nini Azam? 2-0 amepigwa kule. Kwa nini? Kwa sababu hawana tochi kweupe. Umeelewa? Tuwa pamoja hapo. Lakini Simba ina uongozi bora, ina benchi la ufundi bora, ina kikosi bora na mashabiki wa Simba tunajielewa. Na ndio maana umeona mechi ya kirafiki kiingilio 10,000 kwa 20,000. Umeona uwanja si umejaa? Mechi ya ligi si umeona mpaka watu wanashindwa, wanazuiliwa, geti linafungwa hivi. Lakini wangekuwa wao wangekuwa wamekaa kwenye maduka wanasubiria mimi. Injinia atatokea wapi, atatokea wapi, aseme mechi bure. Si hatuingii bure. Ukiweka bure si hatuji. Yaani ndio Simba tulivyo. Ukiweka bure hatuji. Jezi umeiona hii? 45,000 hii. Jezi zao sasa hivi zinauzwa 27,000 mpaka 25,000. Hii jezi mpaka leo hii 45, lakini watu tunanunua. Kwa sababu gani? Tunaipenda timu yetu. Shabiki bora ni yule ambaye anayejua kuisupport timu yake. Ili uisupport timu ununue merchandise za timu. Na ndio maana nawasisitiza wana Simba, tunatakiwa twende kwenye maduka ya Sandaland tukanunue nini? Tukanunue jezi. Umeelewa? Tuje tuonekane viwanjani. Tena tukiwa tuonekane viwanjani tukiwa tumevaa nini? Uniform. Uniform zetu sisi ni jezi, sio unavaa shati la kitenge unakuja mpirani. Ndio watu wa Simba tulivyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kimataifa wala usiwe na wasiwasi nayo. Sisi hatukai tukafikiria jinsi gani tunaingia makundi. Sisi tunafikiria kutoka robo finali kwenda nusu. Ndicho tunachokifikiria. Na msimu huu tunaenda kucheza finali, na tukishafika finali ujue ngoma hiyo tunaenda kulibeba kombe lenyewe. Ndio Simba wa mwaka huu.
Ubora alioonyesha Manula siku ya leo, anaweza akamtoa Kamara na yeye akawa anaanza kikosi cha kwanza.
Hiyo ni kazi la benchi la ufundi. Umeelewa? Kazi la benchi ya nini? La ufundi. Watamwangalia. Umeelewa bwana? Golikipa yoyote Simba anacheza, tuna makipa watatu na Ayubu kabakisha wiki mbili. Sasa hivi anaanza tena mazoezi.